Kwa nini uliamua kufanya ulichokifanya?
Kwa kweli sio kusudi langu,
Hmm?
sio kusudi langu, ni maisha tu ndio yaliyonipiga, maisha tu yaliyonipiga ndio nikaamua nifanye hivyo.
Ni nini? Maisha yalikupiga? Yalikupigaje?
Kwa kweli nilikuwa sina ramani hata ile ile. Wakati mwingine mnalala njaa, mnashinda njaa,
Ongeza sauti kidogo hata sikusikii.
unapiga vibarua hadi unachoka, hata nguvu zinaisha wakati mwingine, hata siku ingine mnalala njaa, hamjala. Kwa kweli niliona mazingira yamenichosha, nikasema heri nife nipumzike.
Sasa kwa nini uamue ufe wewe na watoto? Watoto nao wamekosa nini uliamua kuwafanyia ulichofanya?
Kwa kweli niliona hivi hata kama nikiwacha watoto, maana hata ndugu walishakanitenga, na makaka matatu walishakanitenga.
Hmm?
Niliona hivi hata ndugu na kaka watatu lakini walishakanitenga, baba naye alishakakamatwa. Kwa kweli nilifikiria hata kama nikiwacha wanateseka tu, nikaona bora nife nao.
Ndugu zako wako wapi wengine?
Walikuwa wanakaa Izenga hapo.
Baba wa watoto wako wapi?
Kwa kweli kila mtoto na baba yake.
Wewe una miaka mingapi?
30,
30. Na ulikuwa na watoto wangapi?
5.
Watano. Sasa upati shida kuwapoteza wawili na wewe mwenyewe Mungu amesema wakati wako wa kufa hujafika.
Kwa kweli najuta, naumia sana ile basi tu.
Hmm?
Kwa kweli najuta, naomba tu mniwie radhi kwa kweli.
Bado una hamu ya kufa tena? Hmm? Kwa tukikuacha hapa utarudia tena?
Kwa siwezi nikarudia. Baba yana watoto.
Wewe ni nani wa watoto?
Yaani kwa kweli siwezi nikasema uongo, baba yana watoto yani kwa hata siwatambui hata. Walikuwa wananiambia tu mimba wananiacha. Hata kama ukisema kwamba ukibali mwanaume akusaidie matumizi, unalala hata siku moja unajikuta una mimba. Huyo huyo anakutelekeza, hata kusema kwamba eti umfuatilia, anapotezea tu yeye, na hata kama ukifuatilia hata kwao maana upajui, mnajikutia tu njiani hivyo hivyo.
Naitwa nani?
Anakutelekeza tu hivyo hivyo. Kwa kweli hata baadhi hata kwao sipafahamu, lakini kwa sura hata kama nikimwona namfahamu. Lakini kwa hata kwao sipajui. Wakati mwingine hata mwingine hata jina nilikuwa simfahamu, maana mnakutana naye tu, mnaongea tu hata siku moja jina nakwambia unajikuta jina umeshasahau. Najua hivi nimeshafanya kosa, hata mimi hilo kosa najua, lakini nachoomba hivi hata kama wakinipeleka tu kwa kweli naomba tu wasinitese. Kulingana na mateso hata yale ambayo nilikuwa nayapata, naomba tu wanifunge, lakini wanifanyeje? Wasinitese. Kulingana na maisha ambayo nilikuwa nayakamata, nilikuwa kwa kweli nilikuwa nateseka ukweli. Nashindwa hata la kufanya kwamba nifanyeje.
Hivi ni mjamzito wa miezi mingapi?
Na miezi 3.
Mjamzito wa miezi 3. Baba naye hujamuona.
Mwenye mimba yupo lakini simfahamu, kwa maana tulikutana tu mitaani mtaani kwamba nisaidie matumizi, lakini akapoteza. Ilipofika wakati nikawa na ile dalili nakaa natapika kila saa, nikajijua labda kwamba niko mimba. Sasa nikaenda kumtafuta nilikuwa simuoni.
Kwa kweli tumeshuhudia habari hii kama ambavyo tumeona watoto hao watatu. Ni habari ya kusikitisha sana, inaumiza. Mama na watoto watano, lakini amekata tamaa maisha kiasi cha kufika kuona yeye mwenyewe hana haja ya kuishi, lakini hata watoto wanafikiri kuwa hatamani aone wakiishi. Ni hadithi ya kusikitisha sana, lakini mama mwenyewe anavyoeleza historia yake pia ina changamoto. Lakini vyovyote vile kwa jamii tuseme, hata kama una changamoto, hao ni malaika wa Mungu. Mungu ana namna yao ya kuwafanya waishi, hata ukiwaacha barabarani angalau ukawaacha na uhai wao, Mungu atajua namna ya kuwafanya waishi. Lakini kikubwa zaidi kuwa serikali ipo, wako viongozi kuanzia ngazi za vitongoji, vijiji, kata, wilaya hadi taifa. Tunajua watu wa namna hii wako Wasamaria wema, ziko namna mbalimbali za kuwafanya waendelee na maisha. Kwa mtu anapokata tamaa asifikie hatua hii ya kusema hebu aondoe uhai kwa maana tu amepoteza njia, wakati serikali ipo na viongozi wa serikali kuanzia ngazi za chini wapo kwa ajili ya kutatua matatizo ya jamii zinazohusiana na namna. Tunafahamu hata serikali sasa hivi na mpango kama TASAF inasaidia watu wa makundi ya namna hii ambao kweli hawana namna nyingine ya kuishi. Sasa sijajua katika eneo lake mama huyu na viongozi wake labda wa chini ambao wangeweza kumtambua vitongoji na vijiji, imekuwaje hadi kufikia hatua hii ambayo amekata tamaa bila labda watu wengine kujua.
Lakini tunazo sheria mbalimbali za nchi, najua ziko sheria zitaendelea kuchukua mkondo wake kutokana na mujibu wa sheria zenyewe zinavyotaka. Muhimu sasa watoto hawa tunawaangaliaje namna ya kuendelea kufanya. Mungu amewaokoa. Wawili tumeshawapoteza mpaka leo. Kupoteza mwananchi wa Tanzania ni hasara kubwa, hasa kwa namna hii ambayo unaona kabisa wamekatizwa uhai ambao haikuwa haki yao kupotea kwa sasa. Sasa tunamwagiza mtu wa ustawi wa jamii aje afuatilie watoto hawa na familia hii, lakini wao ni wataalamu, waje watushauri namna gani watoto hawa wataendelea kuishi. Kama tulivyosikia mama anasema yuko nao yeye peke yake. Mama huyu sasa hivi yuko chini ya vyombo vya usalama. Kwa hiyo sasa watoto hawa wanahitaji kuendelea kutunzwa, wanahitaji kuendelea kusoma. Tunaona umri wao mdogo, wengine ni wa hata shule hawawezi kuenda, wengine wanatakiwa waanze umri wa kwenda shule. Kwa hiyo lazima kama serikali tushirikiane na wadau kuona namna watoto wao wanapata haki yao ya kuishi na haki zao zingine kama walivyo watoto. Lakini cha kwanza watoto wa ustawi wa jamii ambao ndio hasa wamewekwa na serikali kwa utaalamu huu watusaidie kuja kufanya uchambuzi wa maisha yao, alafu watuletee namna sisi tutakavyowafanya waendelee kuishi na wafurahie kuwa binadamu kama ambavyo wako wa binadamu wengine na Watanzania wengine. Na niwahakikishie katika watoto hawa huenda wako viongozi wakubwa, wako Watanzania ambao wanakuja kuwa na mchango mkubwa sana kwenye nchi hii, lakini ni bahati mbaya kwa hiki kilichotokea, lakini tunamshukuru Mungu ambaye hata ameweza kuwaokoa hawa waliobaki kati yao. Sasa ukisikiliza hadithi ya huyu mama inaonekana ni mtu alikata tamaa, mwisho alikuwa hata hafanyi kazi na vitu vingine, lakini pia aina ya kazi aliyokuwa anaifanya si kazi ambayo iko kisheria. Serikali inakemea kila siku kazi za namna hiyo kwa wanawake, hata kwa jamii nyingine. Kila mtu afanye kazi ambayo inatambulika kisheria na inakubalika kama nchi. Maana matokeo hayo yaliyofanya ndio haya sasa, na watoto watano, bado umri wake ni miaka 30, leo ni mjamzito, mimba ya 6, lakini kila mtoto na mzazi wake. Sasa ni maisha ambayo naona yalikuwa hayana dira nzuri wala hayana mwelekeo mzuri, na ndio inampelekea kufika hapa alipofika. Na mimi niendelee kutoa wito kwa Watanzania wengine na wananchi wengine wa mkoa wa Geita, wafuate taratibu ambazo serikali inaelekeza. Tunapoelekeza serikali, maana yake tunatambua athari ya hilo jambo, kwa nini tunalitolea shime, tunalitolea wito na kwa nini hata limetungiwa sheria. Muhimu kwetu ni kuhakikisha watoto hawa wanaendelea kupata haki yao ya kuishi na haki zao zingine za watoto za elimu na vitu vingine. Ndicho ambacho tutaweza kukisema kwa leo.
Kwa majina naitwa Dr. Margaret Kimwaga, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Bwanga. Tarehe 1 ambapo ni juzi tuliwapokea wagonjwa wanne, akiwa ni mama Veronica pamoja na watoto wake watatu ambao walikuwa na hali ambayo sio nzuri baada ya kwamba walikunywa sumu, walitumia sumu huko nyumbani. Kwa walipofika hapa tuliwapatia huduma ya kwanza pamoja na matibabu mengine ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa, na hali zao zimeendelea kuwa bora kadiri siku zinavyozidi kwenda, na mpaka sasa kama tunavyoona wako vizuri na wanaendelea vizuri na afya zao. Na tulipata nafasi ya kwenda kufanya uchunguzi kwa wale watoto wawili ambao walikutwa tayari wameshafariki kule nyumbani, ambapo tulifika eneo la tukio na tukaona miili ile, tukaifanyia uchunguzi ya watoto wale na kubaini kwamba vifo vyao vilitokana na kunywa ile sumu, yani ile athari ya sumu ambao walipatiwa. Basi tukawa tumethibitisha vifo vya hawa watoto wengine wawili. Kwa hawa waliopo hospitalini kwetu hapa tunaendelea kuwatibu na wanaendelea na matibabu na afya zao zinazidi kuwa bora.
Huyu yuko chini ya uangalizi wa polisi sasa hivi. Tutamhoji mtoto mmoja baada ya mwingine, atakuwa anafahamu wazazi wake, baba zake aliozaa nao atafahamu, atakuwa anafahamu. Sasa sisi kama serikali tutachukua jukumu letu la kuwatafuta, na sheria iko wazi. Mzazi wa kiume wa kike kama huwajibiki kwa mtoto wako, sheria inachukua mkondo wake. Kwa sasa hivi yuko chini ya uangalizi wa polisi, lakini atatulia vizuri, atatueleza mtoto wa kwanza alipata na nani, wa pili alipata na nani, ili sisi hawa watu tuwatafute, kwa sababu hawa ni ndio kwa njia moja au nyingine ndio wamesababisha haya yatokee. Wangekuwa wako karibu na yeye pengine asingetokea haya.